Dirisha dogo la usajili likiwa limefunguliwa jana tarehe 15 mwaka huu 2021, na kila timu inahakikisha kwamba inafanya tu vizuri, inarekebisha pale ambapo ilikosea na pale ambapo kidogo kila mwalimu anapoona pana mapungufu, basi anahakikisha anatengeneza mazingira ya kuweka kikosi chake kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League. Sasa unaambiwa ushindi anukia Jangwani. Ni nani huyo? Kabla sijaendelea, nikuombe kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa ushindi anukia Jangwani, na nadhani pia unatamani kumfahamu huyu ushindi ni nani. Sawa, ni kwamba Yanga imepanga kumchukua winga wa TP Mazembe Chico Ushindi ili kuongeza chachu katika kikosi chao baada ya kuona eneo la winga ya kushoto ikikosa mtu sahihi, hasa baada ya kuumia kwa Yakub Sogney. Inaelezwa kuwa Ushindi mwenyewe amekubali kila kitu kuja kuvaa jezi za njano na kijani, akichagizwa na uwepo wa mastaa wa Kikongomani ndani ya Yanga umemvutia na amewasilisha maombi ya kutaka kuondoka Mazembe. Hata hivyo, maombi ya Yanga yamegomewa na Katumbi aliyewaambia anaweza kufikiria kumtoa kwa mkopo ama tu ili aelekee Yanga, lakini sio kumuuza. Mambo ndo hivyo. Anasema hata hivyo maombi ya Yanga yamegomewa na Katumbi aliyewaambia anaweza kufikiria kumtoa kwa mkopo ili aelekee Yanga, lakini sio kumuuza. Kwamba Katumbi ni moja kati ya wasimamizi wakubwa wa mchezaji huyo. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Asante, tukutane kwa wasaa mwingine. Bye bye.